Kwa jina naitwa Thomas Masese, ni manager wa TRA Tanga. Leo tuko hapa Muheza kwa ajili ya kutoa elimu kwa walipa kodi. Jana tulikuwa Kilindi. Elimu hii tunaiendesha kwa ushirikiano kati ya ofisi ya TRA mkoa wa Tanga pamoja na ofisi ya TCCIA na JWT mkoa. Tunapita wilaya baada ya wilaya kwa ajili ya kutoa elimu, kusikiliza wananchi pamoja na kuwahimiza kwamba kama mnavyojua saizi ni kipindi cha makadirio ambacho kilianza Januari mosi na mwisho wake ni tarehe 31 Machi. Hivyo tunawahimiza walipa kodi wetu waweze kufanya makadirio mapema na walipe kabla muda wa mwisho haujafika ili kuepuka faini na riba na adhabu ambazo zinatokana na uchelewaji. Katika semina hii pia tunapata nafasi ya kupata mrejesho kutoka kwa walipa kodi kwa jinsi ambavyo TRA tunaendesha shughuli zetu. Tunapata nafasi ya kuwaelimisha kwa maswali ambayo wanauliza sehemu ambazo hawaelewi, lakini pia tunapata nafasi ya kutengeneza mahusiano ya karibu kati ya sisi TRA pamoja na wafanyabiashara, lakini pia kati ya sisi TRA pamoja na vyama vya wafanyabiashara vya TCCIA na Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania au JWT. Tunawahimiza walipa kodi wetu kwamba wale ambao wanastahili kununua EFD wanunue EFD, lakini pale wale ambao wenye EFD basi wahakikishe wanazitumia kwa ufasaha ili ziweze kutoa mauzo halisi ambayo yatasaidia kwa ajili ya kupata kodi halisi ili kuondoa kodi ya malalamiko na kodi ambayo haiko sahihi. Pia ambao wanastahili kuwa na kusajiliwa VAT kama mauzo yao yamefika, pia tunapata nafasi hii ya kuelimisha na kuwahimiza kwamba wajisajili kwenye kodi ya VAT. Pia tunapata nafasi ya kuwahimiza na kuwasisitiza wale wote ambao wenye madeni kuhakikisha wanalipa madeni yao kwa wakati, na kama wameingia mkataba wa kulipa kwa awamu na TRA basi wahakikishe wanatimiza kulipa awamu zao kwa wakati. Zoezi hili tunaliendesha na tumepata matokeo mazuri kwa maana kwamba tunapata mwitikio wa wafanyabiashara wanakuja katika kuhudhuria, lakini pia tunapata mwitikio kwamba wengi wameahidi kwamba watahakikisha wamekuja kukadiriwa kabla muda haujaisha, lakini pia tunapata nafasi au mwitikio wa kwamba sasa wanakuwa ni marafiki kati ya TRA na wafanyabiashara.
Kwa jina naitwa Ismail Masoud, ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania mkoa wa Tanga. Kwa ujumla wafanyabiashara leo wamefika wa kutosha kabisa na kupata elimu ambayo wanastahili ili walipe kodi kwa hiari. Lakini kuna kitu kimoja ambayo tumekigundua kwamba vyama vya wafanyabiashara ni muhimu sana kuwa karibu na wafanyabiashara, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tumegundua wafanyabiashara hawavielewi. Na sasa hivi jumuiya za wafanyabiashara zinatembea pamoja, zinaongea pamoja, zinafanya kazi pamoja na TRA. Sio TRA mkoa, tunafanya kazi na TRA nchi nzima. Nchi nzima tunafanya kazi na TRA. Kwanza tumshukuru sana kamishina mkuu wa TRA ndugu yetu Kamishina Mwenda kwa kuja kutuletea hii slogan, imekaa vizuri sana. Kwa mimi niwahakikishie wafanyabiashara, Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania tutatembea nayo bega kwa bega. Tunataka waifaidi Tanzania kama falsafa ya rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan anavyosema kwamba tutembee pamoja, tulipe kodi za haki. Kwa hiyo wafanyabiashara popote mlipo, jiungeni na jumuiya za wafanyabiashara, ndiyo mtafaidi nchi hii.
Kwa majina naitwa Ali Mchome, ni mfanyabiashara katika wilaya ya Kilindi, Songe mjini. Ni nafanya biashara ya duka la urembo pale mjini. Katika mafunzo ambayo tumekutana nayo leo ni kuhusu jinsi ya ulipaji wa kodi kwa hiari. Ulipe kodi kwa hiari, sio kwa kulazimishwa, kwa sababu kodi ndio inayofanya kila kitu katika nchi yetu. Bila kodi hatuwezi kufanya kitu chochote, na kodi inatufaidisha sana sana sana, hususan katika masuala ya elimu, afya, miundombinu kama barabara.
Let's say kwa mfano kuna barabara inayoanzishwa kutoka Handeni kwenda Kiteto, Kiteto Manyara, hiyo ile ni kwa ajili ya inatengenezwa kwa sababu ya kodi zetu sisi ambazo tunalipa. Kwa hiyo nawashauri wafanyabiashara wenzangu tuweze kulipa kodi kwa hiari, tusilazimishwe kwa sababu ni faida ya nchi nzima na sisi pia binafsi tunaweza tukafaidika.
Naitwa Festo Sabatele. Mimi ni mtumishi wa serikali, lakini kwa upande mwingine ni mfanyabiashara. Nafanya biashara ya duka la pembejeo. Na kwa kipindi chochote nimekuwa nikiwajibika kwenye ulipaji wa kodi za serikali. Lakini kikubwa tunapenda kuwashukuru watu wa mapato TRA, kwa sababu ukianza kuangalia kwa upande wa wilaya yetu, wilaya yetu ni mpya. Kwa kipindi cha nyuma ilikuwa makao makuu yalikuwa Handeni kabla hawajasogeza ofisi zao hapa. Kwa hiyo walikuwa wakija wafanyabiashara wengi tulikuwa tukiwakimbia kwa sababu ya elimu tuliyokuwa nayo. Tulikuwa tukiamini kwamba ikitokea TRA akija ofisini kwako moja kwa moja atakupiga fine kwa sababu kuna kitu kingine, kuna baadhi ya vitu utakuwa hujakamilisha. Lakini tunashukuru kwa sababu kwa siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, elimu imekuwa ikisambaa. Kwa hiyo wafanyabiashara wengi sana walipokuwa wakipata elimu ikaonekanika kabisa kwamba kumbe TRA sio maadui, ni watu ambao kwanza wako kwa ajili ya kutoa elimu ili watu walipe kodi. Masuala ya fine ni kitu cha ziada.
Mimi naitwa Musa Abdi Ahmed. Kuna baadhi ya watu hawatambui kwamba kulipa kodi ni haki yao. Kwa hiyo leo tumedhihirisha kwamba ni haki yetu kulipa kodi kwa wakati, na kodi uliokadiriwa unailipa kwa awamu 4. Jitahidi ulipe ili usizae madeni ambayo yanakuletea tabu tena baadaye ya kulipa. Jitahidi ulipe kwa hiyo awamu yako 4 ya miezi mitatu, miezi minne minne, umalizie mapema. Hii itatupa nafasi kubwa sana wilaya ya Muheza kupata facilities nyingine, kwa mfano kujenga mashule, kupata mahospitali, mazahanati. Ni kodi zetu tu zote hizo. Kama tusipolipa tutashindwa kupata vitu muhimu kama hivyo.